Yes, Chama, kwanza tuambie, jana tumemaliza mchezo na leo hii tumefanya recovery kuelekea mchezo wetu wa mwisho wa kesho dhidi ya CSKA Moscow. Kiujumla hali ikoje kwa upande wenu wachezaji?
Kwanza nimshukuru Mungu kwa mechi ya jana na kwa kutuamsha vizuri leo. Jana imekuwa mechi nzuri sana. Tumepambana lakini
I'm sorry to destroy your interview. I have also only one question, then I will left. Why people call you Mwamba?
Because mimi ni mwamba.
Wewe ndio mwamba wako kwa Zanzibar.
Ehe, tuendelee.
Yeah, but all in all, we lost out on the match, but we picked up the positive things. Na muhimu sio kushinda tu kwenye mechi, ni kujifunza. Kwa hiyo tunategemea tutaifanyia kazi yale makosa tumefanya jana na kile kitu ambao tumefanya vizuri tutaendelea kuongeza.
Kati ya kufunga na kuassist, kipi una enjoy sana?
Hapo zote zinanifurahisha, lakini kama nimesema mwanzo, kikubwa ni kuona kwamba timu imeshinda, Lakini kuna nafasi inapatikana, unaweza kufunga kweli, unaweza kufunga na kuna nafasi zinawezekana kwamba uko labda 60 40% hivi, wewe uko na 40% ya kufunga, mwenzio ana 60, Unamsetia, mnafunga wote, mnafurahi, mnashinda.
Kusaidia timu. Unampa. Tumalizie na hili Chama.
Wachezaji gani ambao labda leo wangekwepo labda wangewatia pressure kidogo
Umeiona hii?
Yeah, niona.
kwenye kwa upande wa Simba ambao hamjaona kwenye kikosi cha kwanza?
Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka.
Ndio fundi wa mpira huyo.
Chama tunampa heshima yake.
Mchezaji gani ambao leo ulikuwa unatamani siku moja ucheze naye kwenye kikosi cha Simba na ucheza naye leo?
Wachezaji wengi sana, ingawa mchezaji wangu ambaye nilikuwa namtamani sana nicheze naye Chama, lakini ndio hayupo.
Eh?
Chama ingawa yupo ndio hayupo.
Yaani mlikuwa mnahofia wachezaji gani? Akina nani kwamba
Unajisikiaje ukiona wapinzani wana appreciate kwa kazi yako?
Kwanza hapo niseme Kiingereza labda
Sawa.
niwe free sana. First of all, as I said earlier, and I've been saying this, I think my talent or my health or my being here is by the grace of God. So anytime I do certain things, I want to involve God and appreciate God for His grace and mercy. So me listening to such comments, such appreciation words from other players, it's very encouraging, very motivating, and at the same time, it's very humbling because I have to be humble so that God Himself takes the praise.
Neno lako sasa kwa vijana wanaotamani kuwa Chama, wanaotamani kuwa zaidi ya Chama.
My most word is that I would want them to be more than me. Yeah, more than me. Obviously, let them reach the highest that I have not attained in football and in life-wise. The most important thing is to start with God, involve God, finish with God.
Thank you very much.